Naye Neno alifanyika mwili, akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Karibu kwenye podcast ya Pastor Fred Msungu. Tunaamini neno hili litaumbika na kugusa maisha yako. Hautabaki vile ulivyo.
Kitabu cha Mathayo sura 27 kuanzia mstari wa 45, taenda nitasoma hapo. Anasema, basi tangu saa 6 palikuwa na giza juu ya nchi yote, palikuwa pana giza juu ya nchi yote hadi saa 9. Now, mstari wa 45 nataka ushike hapo. Hayo masaa anayoyaandika yana kitu ambayo yanakielezea. Anasema tangu saa 6 palikuwa na giza hadi saa 9. Alafu mstari wa 46 anasema, na kama saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, Eloi, Eloi, lama sabakitani, yaani Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Mstari wa 47 anasema, na baadhi yao waliokuwepo waliposikia walisema, huyu anamuita Eliya. Alafu mara mmoja wao akaenda mbio akatwaa sifongo, akaijaza siki, akaitia juu ya mwanzi, akamnywesha. Wale wengine wakasema, acha tuone kama Eliya atakuja kumwokoa. Na Yesu akisha kupaza sauti tena kwa nguvu, akaitoa roho yake. Kwa hiyo watu huwa wanakata roho na kuna mtu ameitoa roho yake. My God. Akafanyaje? Hiyo ni neno la kulishika. Akaitoa roho yako, akaitoa roho yake. Alafu anasema kitu gani? Mstari wa 51, na tazama pazia la hekalu likapasuka vipande viwili toka juu mpaka chini, nchi ikatetemeka na miamba ikapasuka, makaburi yakafunuka, ikainuka miili mingi ya watakatifu waliolala. Mstari wa 5, nao wakiisha kutoka makaburini mwao baada ya kufufuka kwake, wakauingia mji mtakatifu, manake mji wa Yerusalemu, wakawatokea wengi. 54 tumalize, anasema kitu gani? Basi yule afisa na hao waliokuwa pamoja naye wakimlinda Yesu walipoona tetemeko la ardhi na mambo yaliyofanyika, kwa hiyo waliona kwa macho yao, wakaogopa sana, wakasema, hakika huyu alikuwa mwana wa Mungu. Tusome wote, 1, 2, 3.
Hakika huyu alikuwa mwana wa Mungu.
Amen. Now, nataka leo nianze kukufundisha kitu ambacho kitakusaidia sana. Ninaanza kufundisha hapa mpaka ambapo Roho Mtakatifu atatupa neema. Series inaitwa Kusudi Kujaribiwa na Ushindi Hatimaye. Purpose, Trials and Victory at Last. Unaweza ukakaa kwenye nafasi yako katika jina la Yesu. Lakini ikiwa ni sehemu ya kwanza kabisa, part 1, nataka nikufundishe sasa ufunuo wa msalaba na damu ya Yesu Kristo. Kwa hiyo kumbuka, somo langu ambalo nitatembea nalo pengine kwenye mwezi huu wote na linakuwa hapa hapa, itakuwa ni kusudi kujaribiwa na ushindi hatimaye. Lakini part 1, kitu ninachokifundisha leo, ninaanza kukufundisha kwa habari ya ufunuo wa msalaba na damu. Na tunaposherekea Pasaka siku kama hii, ni siku ambayo tunajua wote tunasherekea siku ya kufufuka kwa Yesu Kristo. Manake ni kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo. Tunapoongea sasa kwa habari ya kufufuka kwa Yesu Kristo, ni ndicho kitu ambacho cha msingi sana kwenye imani ya Ukristo, kwa sababu upekee wa imani ya Ukristo unatokana na hili tendo. Na ingetokea tukaambiwa tuchague sikukuu kati ya Krismasi na Pasaka, Yaani ingetokea tunatakiwa tubaki nayo moja, sikukuu ya kubaki nayo ni Pasaka. Ina maana zaidi kuliko Krismasi, kwa sababu utofauti wa haya mambo mawili ni utofauti mkuu sana ambao ni vizuri tukaelewa ya kwamba ndiyo Yesu alizaliwa na tunasherehekea kuzaliwa kwake, lakini wanadamu wengi tukiwemo sisi pia tupo ambao tulizaliwa, na kuzaliwa kwake kusingekuwa na maana kama asingekubali kufa, na kufa kwake kusingekuwa na maana kama asingekubali kufufuka. Sasa kuna kitu ambacho kitakusaidia ukikielewa sana, kwamba kwenye kufufuka kwa Yesu Kristo kunaleta jambo la kipekee sana kwenye maisha yetu, kwa sababu kwanza kunatuhakikishia pia sisi kama waamini ufufuko wa siku za mwisho. Sio kama kuna mtu ananielewa. Na ndio maana ukienda ukisoma kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 15 kuanzia mstari wa 12, Paulo kuna kitu cha kipekee sana ambacho anakiandika. Anaandika, anasema bali ikiwa Kristo, basi ikiwa Kristo, Mungu akubariki sana, anahubiriwa ya kwamba amefufuka katika wafu, mbona baadhi yenu mnasema ya kwamba hakuna kiama ya wafu? Sasa anapoandika kwa habari ya kiama ya wafu, anaongelea kwa habari ya ufufuko ule ambao utatokea baada ya watu walio katika Kristo Yesu kuondoka katika mwili huu. Si mnafahamu kuna makundi mawili, kulikuwa kuna makundi la Masadukayo pamoja na Mafarisayo. Kwenye haya makundi mawili wapo ambao walikuwa hawaamini kabisa ya kwamba ufufuko wa wafu upo. Yaani watu hawaamini life after death. Kama kuna watu ambao sasa hivi pia hawaamini kwamba kuna maisha baada ya kifo. Kwa hiyo wanaishi, wanamaliza kila kitu hapa kwa sababu wanaamini wakifo wamepotea. Lakini nataka leo nikukumbushe kwenye sikukuu hii ya kwamba baada ya maisha haya kuna maisha baada ya kifo. Na sio maisha yale ya Kihindi ambayo watu wanaamini ukifanya matendo mazuri duniani pengine ukija kuzaliwa tena. Kuna imani inaamini watu wakifa wanazaliwa tena, lakini ukizaliwa tena unazaliwa kama paka, kama mnyama. Kwa hiyo wanaamini, kuna watu wanaamini ukifanya mambo vizuri duniani, na tunaishi nao, tuko nao hapa hapa duniani. Na ndio maana unajua hakuna kitu hatari kama kuwa kwenye dini ambayo hujui inaamini nini. Mnaona nawasimulia hichi kitu, mnaanza kusema pastor, hey, kuna watu wanaamini hivyo. Ndio, ni majirani zako, wengine ni wafanyakazi wenzako. Kuna watu wa dini fulani wanaamini hivyo, yani kwamba ukifanya matendo vizuri utazaliwa kama mnyama mzuri. Sasa yani kama paka, hautakuwa tu paka, utazaliwa labda paka Ikulu au wapi. Iliwe sisi kama unanielewa eh? Wanaamini hicho kitu. Lakini sasa sisi imani yetu na uhakika wa kufufuka kwa Yesu unatupa kwamba hata kwenye maisha haya yatakapoisha sisi hatujapotea. Na ndio maana Paulo hapa anajenga hoja, anasema ikiwa Yesu anahubiriwa kwamba amefufuka katika wafu, mbona baadhi yenu, anaongea na wale, lakini asante Yesu, hao baadhi hawapo hapa ndani kwa jina la Yesu. Anasema mbona baadhi yenu husema ya kwamba kuna kiama cha wafu ama ufufuko wa wafu, lakini kama hakuna ufufuko wa wafu, niruhusu nitumie neno hilo, Kristo naye hakufufuka. Mstari unaofuata anasema kitu gani? Anasema tena kama Kristo hakufufuka, basi kuhubiri kwetu ni bure na imani yetu ni bure. Kwa hiyo unaona kwenye hili andiko peke yake mstari wa 14 linatuonyesha kama Kristo hakufufuka, then hatuna haja ya kushika hizi mic na kusema haya tunayosema. Lakini habari njema ni kwamba kuhubiri kwetu sio bure na imani yetu sio bure, kwa sababu tuna uhakika Kristo alifufuka. Mtu mmoja angesema amen. Yaani upo kwenye Pasaka na hauna uhakika. Tuna uhakika Kristo alifanyaje? Alifufuka. Alafu anamalizia anasema kitu gani? Anasema naam, sisi nasi tumeonekana kuwa mashahidi wa uongo wa Mungu, kwa maana tulimshuhudia Mungu ya kuwa alimfufua Kristo ambaye hakumfufua, ikiwa watu hawafufuliwi. Kwa hiyo unaona anasisitiza hapa. Kwa hiyo anachotuonyesha, yaani kumbe kufufuka kwa Kristo ilikuwa ni tangazo la kwamba kumbe pia viko vinavyoweza kufufuka. You see, Paulo anachokiandika hapa anasema naam, kama sisi tumeonekana, msinirudishe tu pale, kama sisi tumeonekana kuwa mashahidi wa uongo, maana yake kama hatuamini ya kwamba kuna watu watafufuka ama kuna vitu vinaweza kufufuka, maana yake tumekuwa mashahidi wa uongo. Kwa hiyo Paulo anachosisitiza hapa, mauti ya Yesu ni ushahidi ya kwamba Pia mauti ya watu waliokufa katika Yesu pia haitawameza milele. Maana yake kama Mungu anaweza akahakikisha hivi kwa neno lake ya kwamba hata kile ambacho wanadamu wanakiogopa kuliko kitu chochote kinachoitwa kifo bado amekishinda kwa ushahidi wa kifo cha Yesu, then hata hivyo vitu ambavyo vipo kwenye maisha yako, kama Yesu alifufuka kwa andiko hili, na vyenyewe vinatakiwa kufufuka. Kuna mtu angedaka ufunuo angesema amen. Unaona, anasema mstari unaofuata, mstari wa 16, anaenda anasema kwa maana watu wafufuliwi, Kristo naye akufufuka. Kama watu wafufuliwi, Kristo naye akufufuka. Na kama Kristo akufufuka, imani yetu ni bure, maunga mngalimo katika dhambi zenu. Lakini I am glad ya kwamba haya maandiko tukishamaliza hapo yanatuonyesha ya kwamba, yanathibitisha ya kwamba Kristo alifanyaje? Alifufuka. Kwa hiyo eneo la kwanza, unapokumbuka ufufuko wa Kristo, unatakiwa kuwa na uhakika ya kwamba pia maisha yako hayajapotea. Hata baada ya maisha haya bado una ushahidi na una uzima. Na ndio maana kwetu sisi hatuogopi kifo, kwa sababu kifo sio ultimate result kwenye maisha yetu, ni transition. Na kwa nini hatukiogopi? Kwa sababu tunajua katika jina la mamlaka la Yesu, kila aliye na ufunuo huu haupaswi kufa ghafla wala nje ya siku zako katika jina la Yesu. Unapaswa kutimiza siku ambazo Mungu amekuwekea katika jina la Yesu, kwa sababu hata Kristo hakufa ghafla. Now, nikupeleke mbele kidogo katika ufunuo. Sasa utaona hapa nimeongea kwa habari ya kifo, lakini sasa nataka nikupeleke kuongea kwa habari ya msalaba, ufunuo wa msalaba wa Yesu. Moja kati ya kitu ambacho ni alama ya Ukristo, sio kwa mapokeo, ni alama ya Ukristo kwa imani, ni ishara ya msalaba. Lakini sasa bahati mbaya ya kwamba watu wengi hatujui hichi kitu. Now, na niseme kitu kigumu kidogo, na inafika wakati mpaka kuna mafundisho yanainuka ya kwamba unajua hata huo msalaba sio issue. Ngoja nikwambie, the real deal ya kifo cha Yesu sio kifo, ni msalaba. Sasa nataka nikufundishe kwa ushahidi wa maandiko. Yaani kifo cha Yesu hakikutakiwa kuwa kifo chochote. Matter of fact, Yesu amenusurika kufa mara 8. Wakati Roho Mtakatifu ananipa hili somo, ikabidi niende nikafanye research. Nikaja kugundua kwenye Biblia yangu Yesu amenusurika kufa mara 8. Na hivyo vifo vyote aliviponyoka. Sasa ili niwe hapa niwe salama, ngoja nirudi kwenye maandiko. Pastor, mara 8. Naelewa. Mara ya kwanza kabisa tunaona kitabu cha Mathayo sura ya 2 mstari wa 3 wa mstari wa 13. Wakati Yesu amezaliwa, kumbuka hii ulikuwa umeisahau, lakini imetokea Yesu amezaliwa tu, Herode anaanza kumtafuta. Anasema nao walipokwisha kwenda zao, tazama malaika wa Bwana akamtokea Yusufu katika ndoto akasema, ondoka umchukue mtoto na mama yake ukimbilie Misri ukae huko mpaka nitakapoambia, kwa maana Herode anamtafuta mtoto apate kumwangamiza. Kwa hiyo tunaona Yesu ana escape kwa msaada wa Roho Mtakatifu kifo kwa mara ya kwanza hata akiwa hajitambui. Kwa sababu Herode alipokuwa anataka kumuua alishaliona kusudi ndani yake. Kwa hiyo kilichokuwa kinatafutwa kwa Yesu sio maisha yake. Kwa hiyo nikwambie, maisha yako bila kusudi ni valueless, hayana thamani yoyote. Kwa hiyo kuna wakati hata ukiona mashambulizi yanatokea sana kwako, acha kujiangalia wewe. Hiyo ni ishara ya kwamba kuna kitu umekibeba. Hicho kitu ndio muhimu sana kuliko wewe. Oh my. Yaani ngoja nikwambie, mimi sio muhimu kuliko kusudi nililolibeba. Yaani wewe unafikiri kwa nini mimi na wewe tumeungana? Yaani wewe na mimi tumeungana kwa sababu mimi ni mchungaji. Na mchungaji sio tu ofisi, ni kusudi. Sio kama unanielewa? Kwa hiyo kusudi langu, kwani mtu wa Mungu, hebu tuongee ukweli kabisa. Eti mimi nisingekuwa mchungaji, mimi na wewe tungekutana wapi? Yaani mimi nisingekuwa mchungaji, mimi na wewe tungekutana wapi?
Pengine ningekuwa tu mwananchi wa kawaida, unaniona kiongozi sasa hivi, hapo kama una roho nzuri, kiongozi sasa hivi napita hivi napita, lakini kwa sababu ya hili kusudi nililolibeba ndani, yani umejikuta umekaa hapa, kilichokuleta sio muonekano, sio personality, lakini ni kusudi. Na ndio maana hata Yesu siku moja wakati, asante Roho Mtakatifu, hii kitu imeshafunguka. Yesu anauliza wanafunzi wake, mlipokuwa mnaenda kusali kwa Yohana, kumbuka nimeshakufundisha Yohana kanisa lake lilikuwa kijijini, ila watu walikuwa wanaenda kijijini. Nazisubiri hizo zama katika jina la Yesu Kristo, ambazo miji itakuwa itutoshi. Yani tutakuwa tumenunua mji lakini miji haitutoshi. Tunaamua kuhamia kijijini. Jumapili foleni yote inaelekea wapi tutakako kunaenda, ama huku ama huku, magari yamejaa. Watu wanaenda wapi? Wanaenda Destiny City. Unanielewa? Anawaambia mlipoenda kule mlienda kuangalia nini? Mlienda kuangalia unyasi ukipeperushwa na upepo? Yesu alikuwa ajabu sana. Anauliza, je, mlienda kuangalia majani yanavyopeperushwa na upepo, ama mlienda kumwangalia mtu aliyevaa nguo nzuri? Akasema hapana, watu waliovaa nguo nzuri wako mijini, wapo kwenye nyumba za wafalme. Anasema mlimfuata nabii? Naam, mlimfuata nabii. Maana yake pale Yesu anasema mlichokifuata, mlifuata kusudi, mlifuata neema, mlifuata kile kitu alichokibeba Yohana. Kwa hiyo ndio maana unaona Yesu anatafuta kuuawa kitu tu kina, yani mtoto mdogo tu akiwa mtoto mdogo. It's the same story kwa Musa, wanatafuta kumuua akiwa mtoto mdogo kwa sababu kuna kitu amekibeba. Na hii ndio sababu wakati mwingine unatakiwa kuelewa, sio kila kinachokuja kutaka kuua kitu kwenye maisha yako ni kwa sababu umelaaniwa. Wakati mwingine vita inapoinuka huwa ni ishara nzuri ya ulimwengu wa roho ya kwamba hichi ninachokifanya kinakuja kuleta matokeo mahali fulani. Na ndio maana watu wanaojua katika roho, sio kila vita. Yani kuna wakati kuna vita ikitokea inatakiwa ifungue macho yako ya rohoni na ikuambie ya kwamba upo katika mstari sahihi katika jina la Yesu. And guess what? Biblia inasema malaika akatokea akamwambia Yusufu, mchukue mtoto ukimbie naye. Na Yusufu akachukuliwa akakimbia akaondoka, na Yesu akakaa salama. Lakini kuna kitu ambacho natamani uone. Mungu kuna namna huwa anafanya kazi kwenye maisha ya watu. Sasa watu wote tunajua Yesu alizaliwa kwenye familia ya kawaida kabisa. Asante Roho Mtakatifu. Kama kuna mtu anaelewa angeniambia amina. Yesu amezaliwa kwa carpenter, si ndivyo? Ndio vitu vingi vina rekodi hivyo. Ni fundi seremala. Na inatuonyesha pia mpaka Yesu alizaliwa kwenye zizi la ng'ombe, na sio kwa sababu pia walikuwa hawana hela, ila nyingi walikuwa hawana. Ila alizaliwa kwenye zizi la ng'ombe kwa sababu nyumba zilikuwa zimejaa wageni. Lakini hata wewe unaelewa nyumba za wageni huwa hazijai, ila nyumba zinazojaa za wageni ni za bei ya chini. Hata wewe unaelewa mpaka sasa. Sio kama kuna mtu ananielewa. Ukienda kwenye mji useme kwa kweli hoteli zote zimejaa, hapana. Unayoiweza wewe ndio imejaa. Kwa hiyo nyumba za wageni wa aina ya Yusufu ndio zilijaa. Lakini zilikuwepo nyumba ambazo kulipia usiku mmoja pengine ndio bei ya kujenga nyumba yako. Unaona cha kufia nini? Twende kwenye zizi. Kwa hiyo wakaingia. Kwa hiyo na kuna kitu natamani nikuonyeshe. Wakaingia kwenye zizi. Yesu akazaliwa kwenye hali ya kawaida kabisa. Now, alipozaliwa Herode anaanza kutafuta habari ili amuue. Anazitafuta habari za Yesu sio kwa sababu ana issue yoyote na Yesu, anataka kumuua. Lakini kuna kitu ukisoma maandiko vizuri utakuja kukiona. Hapa malaika anapomtokea, oh my God, anamtokea anamwambia ondoka umchukue mtoto pamoja na mama yake ukimbilie Misri ukae naye huko. Maana yake, kumbuka hawa wako Israeli, wanatakiwa watoke waende Misri. Na hichi anachokisema malaika kinatakiwa kifanyike sio ndani ya wiki, sio ndani ya mwezi, sio ndani ya siku, kinatakiwa kifanyike wakati huo huo. Nikawa najiuliza swali, Yusufu fundi seremala anatoaje wapi hela ya kusafirisha familia kutoka kwenye taifa moja kwenye taifa nyingine, na mtoto amezaliwa kwenye zizi? Ndio nikaja kukumbuka kwamba mamajusi wa mashariki kuna watu wameshanielewa, walipokuja Hawakuja mikono mitupu, walikuja na manemane, dhahabu na uvumba, na kila walichokuja nacho kilikuwa kina maana yake. Niliwahi kukufundisha hapa ya kwamba ule uvumba ni aina ya kitu ambacho kilikuwa ni utabiri juu ya mauti ya Yesu, kwa sababu ilikuwa ni aina ya marashi ambayo walikuwa wanapuliziwa wafalme katika vifo vyao. Wao wakaleta manemane, wakaleta na dhahabu. Kwa hiyo kila walichokileta kilikuwa kina maana. Sasa nikawa najiuliza, Yusufu alipata wapi nauli ya kumchukua? Nikaja kugundua ile dhahabu ilipokuja hawakupangiwa waitumiaje, na ni baada tu ya kutoa. Kwa hiyo Yusufu anaambiwa ondoka leo. Anapoambiwa ondoka leo, akiangalia kwenye stoki yake nauli anayo kutokea kwenye zawadi ambayo watu walishaileta, anaondoka anaenda. Ninachokwambia, kukiwa kuna kusudi la Mungu, hilo kusudi huwa linaandaliwa mazingira, my God. Na linapoandaliwa mazingira, Mungu huwa anatuma vitu, Mungu huwa anatuma watu, Mungu huwa anaweka vitu. Yesu huyu huyu amezaliwa kwenye familia ya fundi seremala, anaonekana ni maskini, lakini kumbuka Mungu anasema fedha na dhahabu ni mali yangu. Akaamua kuwaleta watu wenye dhahabu kilomita 1000 na kitu, the magi, watu ambao hata sio waliolokole, ni michawi tu, misoma nyota inakuja. Na ndio nikakumbuka nasema, nami nitakupa mali za sirini, za gizani, zilizofichika. Anakuja, wanatoa ile, wanafanya kwa mfalme. Mimi nilikuwa naona tu ni zawadi zinapokelewa, lakini kumbe zile zawadi zilikuwa zinapokelewa ni maandalizi ya Yesu kuondolewa. Ninachokwambia kwa jina la Yesu Kristo, fedha sio inayoweza kuzuia maono ya Mungu ndani yako. Haiwezi kuzuia maono ya Mungu ndani yako. Kama Mungu kuna kitu anataka kifanyike, kitafanyika. Yeye ataleta fedha, yeye ataleta watu, yeye ataleta vitu, yeye ataleta neema katika jina. Ninakuombea neema ya kufadhiliwa kwa jina la Yesu. Nasema ninakuombea neema ya kufadhiliwa kwa jina la Yesu. Mahali panapohitajika fedha, pokea kwa jina la Yesu. You see, kwa hiyo unaona ukirudi juu, huyu mtu amekaa hapa. Ukirudi juu kitabu cha Mathayo kule, pengine watasema pastor huyu labda hapa ametupiga. Anaanza kutuonyesha wakaingia nyumbani, Mathayo sura ya 2 mstari wa 11, wakamuona mtoto pamoja na Mariamu na mamaye, wakaanguka wakamsujudia. Nao walipokwisha kufungua hazina zao, manake hawakwenda mikono mitupu, walipokwisha kufungua hazina zao wakamtolea tunu, dhahabu, uvumba na manemane. Sasa nenda kwenye NIV nikuonyeshe hapa, maana hii Kiswahili cha Kimvita tunu wewe hujawahi kuziona. Dhahabu, uvumba na manemane, unaona? Alafu anaanza kukuonyesha hapa, anaanza utaona anasema wakafungua hazina, anatumia neno treasures. Ndio ile andiko anasema nami nitakupa nini? Hazina. Nilikuwa nataka ulione hili neno hapa. Alafu anaanza gifts of gold. Sasa mahali popote unapoona, nimeshakufundisha dhahabu ni uchumi wa milele. Fedha ni kitu ambacho ni karatasi ambayo imehalalishwa, na walioihalalisha wakiamua kuto kuihalalisha inarudi kuwa karatasi. Lakini dhahabu ndio utajiri ambao Mungu aliuachilia toka siku anaumba dunia kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 2. Moja kati ya vitu vinaonekana ni dhahabu. Kwa hiyo akapeleka pale, alafu unaona anaonyesha vitu vingine vingi hapa ambavyo hivi viwili, tunu, uvumba na manemane, hivi ni vitu ambavyo vilikuwa ni unabii juu ya kifo cha Yesu. Manake hapa ilikuwa ni aina ya marashi, ilikuwa ni aina, natafuta Kiswahili kizuri, mchanganyiko ambao walikuwa wanapakwa wafalme, aina ya harufu ambayo, aina ya vitu vinavyowekwa vinawashwa, ilikuwa ni aina wafalme wanapofanyiwa maziko, ile aina ya uvumba, ile aina ya harufu, ile aina hivyo vitu vinapochanganywa ndio wanaweka kwenye makaburi ya wafalme. Lakini hao wameleta dhahabu, wameleta uvumba, wameleta manemane. Kwa hiyo dhahabu ilikuwa ni kwa ajili ya sasa, uvumba na manemane ni unabii kwa ajili ya baadaye. Na ndio sababu tutakuja kugundua kabla Yesu hajafa pia ili kitu kilikuja kutokea. Asante Roho Mtakatifu. Wakati ameingia kwenye nyumba fulani, alipoingia kuna mwanamke akaenda akapasua marashi ya gharama akamuosha miguu. Watu walipoona anamuosha miguu, Yuda likasema tungeuza tuwagawie maskini. Lakini Yesu anasema mahali popote injili itakapohubiriwa, huyu mwanamke hatasahaulika. Kwa sababu gani? Ameungana na unabii ule wa ile zawadi iliyowahi kutolewa na hichi kinachotolewa. Maana yake anasema ananiandaa kwa ajili ya nini? Ya maziko yangu. Kwa hiyo ishu ya kifo cha Yesu ilikuwa ni lazima Ihusishe msalaba. So usisikilize unyonge wanaokuambia unajua hakuna issue kwenye msalaba. Kuna issue kubwa sana kwenye msalaba. Na nitakuonyesha kwa nini msalaba. Ndio maana nataka nikwambie, nakuonyesha ufunuo wa damu na ufunuo wa msalaba. Kwa ufunuo huu katika jina la Yesu, hakuna atakayeua chochote juu ya maisha yako. Hakuna chochote kitakachokufa kwako, wala wewe hautakufa mpaka utimize kusudi la Bwana kwenye maisha yako. Haijalishi mara ngapi watajaribu, haijalishi mara ngapi watafanya, haijalishi watakuwa na nguvu kiasi gani, lakini nipo hapa kukwambia kusudi la Bwana linapokuwa ndani yako utaepushwa. Ikibidi kupita katikati yao, utapita katikati yao. Ikibidi kukimbia, utakimbia. Ikibidi kukimbizwa, utakimbizwa. Lakini kwa jina la Yesu, kama kwa maandiko haya Yesu aliweza kuescape haya yote, na wewe hautakufa kwa jina la Yesu, hautazuiliwa kwa jina la Yesu. Ulichokibeba hakitakatishwa kwa jina la Yesu, kitafikia mwisho wake katika jina la Yesu. Na hicho ambacho kitafikia mwisho wake, mwisho wa siku macho ya watu yataona, yatasema hakika huyu mtu alikuwa na Mungu, hakika huyu mtu alikuwa ni mwana wa Mungu, hakika huyu mtu alikuwa na neema katika jina la Yesu. Mpe Bwana Yesu makofi kama unanielewa. So Yesu akafa, lakini uko tayari nikupe kodi nyingine? Utakuja kugundua siku wanaenda kumkamata Yesu, alionyesha nguvu yake kabla hawajamkamata. Yani he was exercising his power. Ukienda kitabu cha Yohana utakuja kugundua wakati Yuda ameenda, kuna kitu utakiona pale. Hebu angalia kitabu cha Yohana sura ya 18. Kitabu cha Yohana sura ya 18 kuanzia mstari wa pili. Wakati Yuda ametaka kwenda kumsaliti. Anasema naye Yuda aliyetaka kumsaliti alipajua mahali pale. Sasa ukitaka uelewe vizuri, soma mstari wa kwanza. Nani analifurahia neno la Bwana aseme amen. Alipokwisha kusema hayo, Yesu alipotoka pamoja na wanafunzi wake kwenda ng'ambo ya kijito Kedroni, palipokuwapo na bustani, akaingia yeye na wanafunzi wake. Alafu mstari unaofuata anasema naye Yuda aliyetaka kumsaliti alipajua mahali pale. Maana yake Yesu alimeshawahi kwenda hapo mahali na nani? Na Yuda. Alipajua mahali pale kwa sababu Yesu alikuwa akienda huko mara nyingi pamoja na wanafunzi wake. Mstari wa 3, basi Yuda akisha kupokea kikosi cha askari wa watumishi, hapa tayari ameshapata fanya kitu, waliotoka kwa wakuu wa makuhani na Mafarisayo, akaenda nao huko na taa na mienge na silaha. Mstari wa 4, 1 2 3. Aha.
Basi Yesu huku akijua yote yatakayompata.
You see? Yaani Yesu hata alikuwa anajua saa ndio hii. Biblia inasema akijua yote atakayompata. Nataka ukiwa unasherehekea Pasaka, kuna kitu kikuingie kichwani mwako ujue Yesu hakufa mtu hivi hivi. Kwa sababu unajua hii kitu inaanza kuwa kama tu ni ceremonial, religious ceremonial activity. Inaanza kuwa tu ni dude fulani la kidini, lakini kuna ufunuo mkubwa sana juu ya kifo cha Yesu. Na ndio maana unaondoka na ufunuo huu, kuna vitu utaviambia amka kwa sauti moja na vitaamka katika jina la Yesu. Anasema yakitokea akawaambia, ni nani mnayemfuata Yesu? Walipoenda na wao wakamjibu, ni Yesu Mnazareti. Yesu akawaambia, ni mimi. Yuda aliyemsaliti alikuwa amesimama pamoja nao. Mstari unaofuata anasema kitu gani? Basi alipowaambia ni mimi, walirudi nyuma wakaanguka chini. Hebu niwekee tafsiri ya NIV mstari wa 5. 18:5 NIV. Anasema hivi, Jesus, knowing all that was going to happen to him, went out and asked them, who is it you want? Verse number 5 anasema, Jesus of Nazareth. They replied. Alafu Yesu yeye akasema, I am he. Now, ukienda tafsiri ya hilo neno anaandika hivi, Yesu aliwajibu kwa sentensi moja, I am. Hiyo sentensi ndio Mungu aliyoitumia siku Musa amemuuliza unaitwa nani? Musa alimuuliza, wakiniuliza niwaambie unaitwa nani? Akamwambia, akawaambie I am that I am. Amenituma. Kwa hiyo alipomuuliza Yesu akauliza, ninyi mnamtafuta nani? Wakasema Yesu wa Nazareti. Yeye akasema, yani Yesu anawatoa kwamba mimi sio Mnazareti mnavyodhani. Nazareti ni ofisi nilipitia, lakini mimi ni I am. Yani yule ambaye mnamheshimu sana, I am ndio mimi. Na ndio unaona ukirudi kwenye tafsiri ya Kiswahili aliposema I am. Lile neno tu kulitaja, mstari unaofuata anasema, mstari wa 6 pale, wote wakageuka nyuma wakaanguka. Na Biblia nyingine inaandika kwenye tafsiri nyingine inasema walianguka chini wakawa kama wafu. Huyu Yesu sio mtu hivi hivi. Yaani huyu Yesu sio tu kwamba tu ni msela fulani alikufa akafufuka, alikuwa tu kwenye misha. Hapana. Katika jina la Yesu. Na kama huyo hata saa ya kufa kwake alikuwa bado anafanya maajabu, na wewe unapokea hiyo neema katika jina la Yesu. Nasema na wewe unapokea hiyo neema katika jina la Yesu. Basi alipoambia ni mimi, tafsiri ya Kiswahili inasema ni mimi. Yaani mimi ningekuwa ndio nimetafsiri hapa, mimi ningejibu aliwaambia niko. Niko hapa, nishikeni. Wote wakaanguka, waliokuja kumshika na silaha zao na nini. Alafu angalia mstari unaofuata, asante Roho Mtakatifu. Akawauliza tena, mnamtafuta nani? Wakasema Yesu Mnazareti. Alafu hapa akasema, Yesu akajibu akasema, nimekwisha kuambiwa ni mimi. Basi ikiwa mnanitafuta mimi, waacheni hawa waende zao. Hawa kina nani? 12. Na kwa nini nasema hivyo? Mstari unaofuata Yesu ili litimizwe lile neno aliposema, wale ulionipa sikumpoteza hata mmoja wao. Kama Yesu anawajali wanafunzi wake hata saa ya kifo chake, yani utapata wapi kiongozi wa namna hiyo ambaye anasema mnanitaka mimi, nishikeni mimi, hawa waacheni waende? Unakumbuka hapa kwenye sura ya 17 anamwambia usipeleke katu hapo, anamwambia Yesu, Baba, na wale wote ulionipa nimewatunza, hajapotea hata mmoja. Baada ya pale kule mbele anasema hata mmoja hakupotea ila yule mwana wa upotevu Yuda. Maana yake Yuda angepata ufunuo aliposema waacheni hawa waende, angejiunga kwenye kundi la hawa, alafu angeenda kutubu mbele ya safari. Shida aliposema waacheni hawa waende, Yuda akawa hayupo kwenye kundi la hawa, yupo kwenye kundi la wale. Ngoja nikwambie, Yesu hataacha upotee, hataacha upotee. Huyu Yesu aliyekufa kama aliweza kuwatetea watu akiwa anaenda kwenye kifo chake na anajua, hawezi akayaacha maisha yako yapotee katika jina la Yesu. Mimi ninasikia kutabiri tu neno la Bwana, waacheni hawa waende, waache hawa wawe salama, waache hawa wafurahie maisha yao, waache hawa wamfurahie Mungu wao, waache hawa wakae katika ile hali ambayo Mungu ameikusudia. Sema mimi ni mmoja wao. Kama mpiga kelele, sema mimi ni mmoja wao.
Mimi ni mmoja wao.
Sema mimi ni mmoja yao wa hao ambao Bwana aliwakusudia, asipotee hata mmoja katika jina la Yesu.
Mimi ni mmoja wao wa hao ambao Bwana asipotee katika jina la Yesu.
Piga kelele tena, sema mimi ni mmoja wao wa hao ambao Bwana aliwakusudia, asipotee hata mmoja.
Mimi ni mmoja wa hao ambao Bwana aliwakusudia asipotee hata mmoja.
Mpe Yesu makofi ya utukufu kama unanielewa. Turuke twende mstari wa 12. Yeah, my God, asante Roho Mtakatifu. Mstari wa 12 turuke twende tuone kuna kitu gani. Mstari wa 12 sasa, basi wale askari na yule jemedali na wale watumishi wa Wayahudi wakamkamata Yesu. Nimeruka tu huko juu baadaye kwa sababu amewaruhusu. Kwa hiyo kumbuka pia Yesu aliwaruhusu wamkamate. Wakamkamata Yesu, wakafanyaje? Wakamfunga. Mstari unaofuata anasema kitu gani? Wakampeleka kwa Anas kwanza. Nao acha kuandika niangalie. Kuna kodi utaikosa hapa. Wakampeleka kwa Anas kwanza, maana alikuwa ni baba mkwe wa Kayafa. Nao watu wa Mungu, niangalieni kwa macho na nisikilizeni kwa roho. Walioamrisha Yesu kukamatwa ni wanazuoni, wanathiolojia, watu wa dini. Na nitakwambia leo utakuja kugundua shida ya kukamatwa kwa Yesu ilitokea kwenye maeneo mawili. Eneo la kwanza ni siku alipomfufua Lazaro. Na kwa sababu ule msiba ulikuwa ni msiba maarufu, wakasema hapa hakuna ambacho tena tunaweza kufanya kumzuia huyu. Kwa hiyo kikao kikakaa, na kulikuwa kuna kikao ambacho wanaingia watu kama 76. Ukisoma historia ya uongozi ule wa Kiyahudi, na kwenye hicho kikao kuhani mkuu alikuwa ndiye ambaye mwenyekiti wa kikao. Nishike. Alafu kuhani mkuu alikuwa anaitwa Kayafa. Lakini Na yeye ndio ambaye aliamrisha Yesu akamatwe. Kwa hiyo kwa sheria ile ya Kiyahudi ya kumkamata Yesu alitakiwa aende kwa Kayafa. Lakini Biblia inatuandika wakampeleka kwa Anas kwanza kabla ya kumpeleka kwa Kayafa. Alafu anatuonyesha Anas ni nani. Anasema alikuwa ni baba mkwe wa Kayafa, yule aliyekuwa kuhani mkuu mwaka ule. Kwa hiyo mwaka ule kuhani mkuu alikuwa ni nani? Baba mkwe wake anaitwa nani? Sasa kwa nini wamempeleka kwa Anas kwanza badala ya kwa Kayafa? Twende. Mnakumbuka siku Yesu anaingia Yerusalemu? Hosana mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana, Hosana, Hosana, Hosana. Akaingia, akapitiliza moja kwa moja hekaluni. Na alipofika hekaluni kuna shughuli aliifanya pale, akakuta watu wanauza vitu na wanabadilishana hela. Utajiuliza ilifikia wapi watu kubadilishana hela? Now, kwenye sheria ya Musa sio kila fedha ilikuwa ni halali kwa ajili ya kutoa sadaka, na sio kila mnyama alikuwa ni halali kwa ajili ya sadaka. And guess ni nini kilicho kinatokea? Kuhani ndiye alikuwa anaamua mnyama gani. Kwa hiyo ukienda kule kwenye yale masheria utakuja anaandika Mungu kabisa, anasema mtamchagua kondoo asiye na doa wala asiye na waa, ndio ambaye mtatoa sadaka na vitu vingine vya namna hiyo. Kwa hiyo kuhani ndio alikuwa anaamua. Lakini hapa sasa dini imepamba moto, ukiroho umekufa kiasi kwamba makuhani wakageuza ile kitu ya kuamua kuwa biashara. Kwa hiyo mtu anayetaka kwenda kutoa sadaka wanakwambia kondoo utamkuta mlangoni. Kwa sababu hata ukija na wakwako, hata kama kweli hana doa, si kuhani tu anaamua, anasema huyu ana doa, liko wapi? Nimeliona katika roho. Sio kama unanielewa? Unakuja na njiwa wako mweupe, anaamua anasema huyu njiwa hapana, yuko wapi? Alivyolia hii sauti yake, hii sauti yake sio ya sadaka, hii haitafika mbinguni. Kwa hiyo wakatengeneza kiworkshop nje ya hekalu ambacho njiwa kibao, kondoo kibao, mbuzi kibao, na wakaweka biashara za kubadilishana fedha. Now, history tells, historia inasema ya kwamba wakati huo hilo hekalu linajengwa, hili la tatu linajengwa tena, maana kuna lile ambalo lilijengwa likaja likabomolewa tena. Alafu Herode, unajua kwenye ile hekalu ndiye ambaye alijenga. Herode ndio alijenga ile hekalu. Aliyekuwa kuhani mkuu alikuwa ni Anas. Na Anas alipokuwa kuhani mkuu ndio alikuwa ana control biashara zote za kwenye temple, zikiwemo za kubadilishana. Kwa hiyo akaja kugombana na Herode alipomtoa kwenye nafasi, yeye ndio akaamua ni nani awe kuhani mkuu. Alipochaguliwa Kayafa, Anas akamuozesha Kayafa mtoto wake ili Kayafa asubmiti kwake kuendeleza biashara ya familia. Na, si maandiko hapa yamesema, yameandika tu hichi kitu. Wewe kuna mahali hujawahi kuona. Ulikuwa unaona. Kwa nini wakampeleka kwanza? Kwa sababu hapa mimi nakufundisha 8:18-13 wakampeleka kwa Anas kwanza. Kwa Anas kwanza kwa nini? Maana yake hapa inatuonyesha Kayafa ndio kuhani, lakini kiukweli anayetawala hiyo nafasi ni Anas. Mnaelewa? Sijui mnanielewa. Oh. Usivione viti. Kuna wenye viti ambao hawajakaa kwenye kiti. Ile na anatueleza naye alikuwa ni baba mkwe wa Kayafa, yule aliyekuwa kuhani mkuu wakati ule. Sasa Yesu alipoenda anafanya kitu gani? Anaenda kwenye hekalu, kwenye family business ya watu, anasema kwa nini mmegeuza nyumba baba yangu kuwa pango la wanyang'anyi? Akaenda akatupa, akabadilisha, akatoa, akapiga watu, akafungua njiwa wakaenda. Alafu kumbe watu lile jambo wameliweka moyoni.
Hivi nakufundisha au itaka tu nikwambie namna tatu ya saba tatu za Yesu kufufuka? Alifufuka ili ufufuke. Okay, no, mimi nataka nikufundishe. Nataka nikufundishe. Kwa hiyo Yesu akaingia ndani, Mathayo 12:12, utanirudisha kule ndani ya hekalu, akawafukuza wote waliokuwa wakiuza na kununua hekaluni. Kwa hiyo kumbe akapindua meza za wabadili fedha na viti vyao walivyokuwa wakiuza nini? Njiwa. Akawaambia, imeandikwa, nyumba ya baba yangu itaitwa nyumba ya sala, bali ninyi. Sasa pale wakati anawaambia hao ninyi, kumbe kuna ninyi, kwa sababu hao wametumwa. Na hao watu wote wanaofanya hii kitu walikuwa wanapeleka kodi kwa nani? Kwa Anas. Alafu anawaambia ninyi mmefanya kuwa pango la wanyang'anyi. Mstari unasema na vipofu na viwete wakamwendea mule hekaluni, akafanyaje? Akawaponya, akarejesha hekalu kuwa sehemu inayotakiwa kuwa. Hekaluni sio sehemu ya kuuza vitu, hata kama vina jina la kiroho. Sasa pastor, lakini unajua kuna wakati tunaweka ili mapato ya kanisa yapande. Ngoja nikwambie, Mungu anaweza kalitunza kanisa lake bila kufanya kitu chochote. Watu wanasema pastor, unagusa meza yenye vinywaji vya gharama sana. Watoto wa mjini wanasema hivyo. Ngoja nikwambie, mimi niliandaliwa kwa ajili ya saa hii. Hichi kinachotokea hapa ndio ambacho kinatokea pia kwenye maisha yetu ya siku hizi. Vifaa vingi viko pale nje kuliko ambalo neno linahubiriwa ndani. Hapa maji, hapa mafuta, hapa kitambaa, hapa nini, hapa nini, vyote vina lebo. It's the same thing ambacho kinatokea. Na ukiinuka tu hivi, kumbe unagusa biashara za nini? Za watu. Lakini katika jina la Yesu, Mungu ndo ametutuma kwa ajili ya kazi hiyo. Now kuna wakati vita huwa inainuka juu ya watumishi wa Mungu. Usidhani wanamfight mtu. Sio mtu, kuna kitu kingine kabisa watu huwa wanapigana nacho. Na ndio maana sikiliza katika wanavyopigana na mtu, ni ujumbe gani wanaousema. Kuna kitu kingine huwa wasemi, sio roho za watu, sio nini za watu. Huwa wanaangalia ni nani, amefanya nini, status yake ni nini, ana nini. Oh. Lakini Mungu anapowaangalia wanadamu, hawaangalii kwa fedha walizonazo, hawaangalii kwa nafasi walizonazo, anaangalia nafsi zao. Na kushughulisha Kichwa yako najua inauma leo. Na kushughulisha, unawaza mambo mengi. Hapana, mimi nakuhubiria hapa. Ulitegemea itakuwa nyepesi. Nirudishe kwenye Yohana. Kwa hiyo kule anasema wakampeleka kwa Anas ambaye ni baba mkwe wa nani? Wa Kayafa. Unaona, nenda mstari wa 14, twende tumalize haraka. Anasema kitu gani? 1, 2, 3. Anasema nini?
Kayafa ndiye yule aliyewapa Wayahudi lile shauri la kwamba ya moja
Yafaa mtu mmoja afe kwa ajili ya watu. Kwa hiyo kumbe hata wale walioenda kumshika sio ishu ya kikao, ni ishu ya lininja limoja pale mjini lilitamka, na watu wanajua huyu mwamba akisema huwa wamesema, wakamshika. Lakini kumbuka Yesu amejaa, sio kwa sababu Kayafa ana nguvu. Wakati Mungu anasubiri tu apitishe kusudi lake. Yaani Mungu akitaka kufanya jambo lake anatafutaga sababu. Bahati mbaya Kayafa akajaa kwenye sababu. Na kuna siku, sio kuna siku, si ni wiki hii tunakuja, tunakuja kufundisha Kayafa alikufaje, ili uone aishi hapa. Watu wa Mungu, tuacheni vita. Mungu ndiye ambaye anawasimamisha watu kwa misimu. Mungu ndiye ambaye anawasimamisha watu kwa nafasi. Na Mungu ndiye ambaye anawasimamisha watu kwa kusudi lake mwenyewe. Na yeye anajua kwa nini amewasimamisha watu. Unaweza ukawa unapigana na mtu, kumbe unapigana na Mungu. Anasema afe kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya... Malizia mstari wa 15 nikupeleke mbele tena.
wakamfuata Yesu, Petro na wanafunzi mwingine.
Na mwanafunzi huyo aliyekuwa amejulikana na kuhani mkuu akaingia pamoja na Yesu.
Akaingia pamoja na Yesu katika ukumbi wa nani? Wa kuhani mkuu. Ona mstari wa 16, twende haraka, anasema kitu gani? Lakini Petro akasimama nje mlangoni. Na huyo anayesema huyo mwanafunzi mwingine ni Yohana, huyo aliyeandika hichi kitabu. Sasa unaona Yohana kumbe hata wakati Yesu anaenda kwenye kikao alimsindikiza, na Petro alijaribu kumsindikiza. Oh, haya namaliza nikuache uende. Ngoja nisikupe vitu vigumu leo. Namaliza nikuache uende, nikwambie sababu tatu kwa nini Yesu alikufa. Alafu uende haraka. Naona nimekupa vitu vigumu sana. Sijui kama unanielewe. Wewe mara nyingi unaisemaga story ya Petro kumkana Yesu lakini hujawahi kujua imetokea wapi. Haya, turudi mstari wa 15. 1 2 3 soma, anasema kitu gani? Wakamfuata Yesu.
Mwanafunzi mwingine. Na mwanafunzi huyo alikuwa amejulikana na kuhani mkuu.
Kwa hiyo Yohana alikuwa anajulikana mpaka kwa kuhani mkuu. Akafanyaje? Akaingia pamoja na Yesu katika ukumbi wa kuhani mkuu. Mstari unaofuata anasema kitu gani? Lakini Petro akasimama nje mlangoni. Akasimama nje mlangoni. Basi yule mwanafunzi mwingine aliyejulikana na kuhani mkuu akatoka, akaongea na mlinzi wa mlango, akamleta Petro ndani. Sasa wakati Petro analetwa ndani, kumbe alikuwa anamwambia mlinzi moyoni, ungeniache nje kiongozi, ungeniache nje, ungeniache nje. Akamleta wapi? Petro ndani. Mstari unaofuata, twende haraka. Anasema basi yule kijakazi aliyekuwa mlinda mlango aliyekuwa amekaa pale akamwambia Petro, wewe nawe je, huu mwanafunzi mmojawapo wa mtu huyu? Naye akasema si mimi. Mstari unaofuata, na wale watumwa wa watumishi walikuwa wakisimama wamewasha moto na makaa, maana kulikuwa kuna baridi, wakawa wanaota moto. Petro naye badala ya kwenda kukaa na Yohana akaenda kukaa na waota moto. Wakamuuliza, ulikuwako pamoja nayo? Akaota moto. Mstari unaofuata anasema kitu gani? Anasema basi kuhani mkuu akamuuliza Yesu kuhusu wanafunzi wake na kuhusu mafundisho yake. Shika neno aliloanza. Anamuuliza kuhusu nini? Wanafunzi wake na mafundisho. Mliohudhuria darasa ambalo wanafundisha, darasa la uongozi na utumishi, niliwahi kufundisha watu wale wanafunzi 12 wa Yesu, nikawachambua wote wanafunzi 12 wa Yesu, nikakuonyesha walikuwa ni kina nani, wanafanya nini, wametokea wapi, na status zao na kile walichokuwa nao. Ndio utaelewa mstari na mafundisho yake. Mstari wa 20 anasema kitu gani? Anasema Yesu akamjibu, mimi nimesema na ulimwengu wazi wazi siku zote, nilifundisha katika sinagogi na katika hekalu wakusanyikapo Wayahudi wote, wala mimi sikusema neno lolote kwa siri. Yesu anachokisema, yani ya nini kuniuliza mimi? Mstari wa 20, twende. Ya nini kuniuliza mimi? Waulizeni wale waliosikia ni nini niliyowaambia, na hao wanajua niliyoyanena. Kwa hiyo Yesu anasema ibada zangu zote zilikuwa live. Kwa kama kuna tatizo la fundisho kapitieni, maana ibada zote zipo. Ngoja niachane nayo niwahubiri neno. Sio, mnanielewa? Ninachokufundisha, kumbuka nimesema ninakufundisha kusudi, kujaribiwa na ushindi hatimaye. Hiyo ndio kitu nitakufundisha kwa siku tatu hizi. Nitakufundisha kwa nini unapitia moto unaoupitia, ili uache kumwambia Bwana ondoa moto, ili umwambie Mungu akupe ngozi ya kuuzoea moto. Kwa sababu kama ni kusudi la Mungu, mtumishi wa Mungu, huo moto upo sio kwa ajili ya kukuangamiza, huo moto upo kwa ajili ya kukung'arisha katika jina la Yesu. Haipo siku Destiny City Church tutakuja kukaa tuseme sasa tuna amani, kila mtu anatupenda. Hiyo siku haipo. Matter of fact, kwa kadiri Mungu atakavyozidi kufanya kitu, Mungu atakavyozidi. Imagine jamani, mtu kama mimi kweli, kuna mtu aliitwa hapa mshirika akasema yule mchungaji ana upepo mbaya. Mimi na upepo mbaya. Sema alikuwa ameanza vizuri lakini na upepo mbaya. Kama inabidi nikisafiri niwe najificha. Maana hata kuna nchi nyingine unabidi unaenda tu unataka ameenda na huku ndio. Ameenda na huku. Kuna namna lazima ujue kufanya maandalizi ya ukuu Mungu aliyoweka ndani yako. Maandalizi ya ukuu yanavutia vita kuu. Lakini kumbuka Yesu anasema katika mambo hayo yote, maana yake yapo, tunashinda nafanyaje na zaidi ya kushinda. Lakini kwa habari hii utakuja kugundua kwa nini Mungu hamuokoi Yesu wakati huu. Ni kwa sababu Yesu ni lazima aipite hiyo njia, na utakuja kugundua kila anachokipitia Yesu ni ili andiko litimizwe, ili andiko litimizwe, kwa sababu vile ambavyo havikuwa na ulazima alishamuokoa. Nimeshakuonyesha mara 8 Yesu ameokoka na kifo, lakini zamu hii kwa ajili yako ilibidi lazima apite hiyo njia. Kwa ajili yako ilibidi lazima aende huo moto. Kwa ajili yako ilibidi lazima adhalilishwe na watu ambao ana nguvu juu yao, ili aje kukupa nguvu juu ya kila chenye nguvu katika jina la Yesu. Na kwa nguvu hiyo ambayo Bwana amekupa katika jina la Yesu, Mungu atakupa kuwa mshindi kwenye kila jaribu unalopita, maana Bwana wako Yesu yeye ndio alianza kupita. Biblia inasema alijaribiwa katika kila jambo na mwishowe akashinda. Pokea ushindi katika jina la Yesu. Nasema pokea ushindi katika jina la Yesu. Nasema pokea ushindi katika jina la Yesu. Pokea ushindi katika jina la Yesu. Haya, ukiachana hapa sasa nimalizie nikuruhusu. Yesu anaenda, Petro anamkana mara tatu, mwisho wa siku anaenda msalabani. Anapoenda msalabani anakufa. Anapokufa msalabani kuna mambo makubwa mawili nayotamani uyaone. Jambo la kwanza nimeshakwambia, anakufa msalabani. Kwa nini Yesu alikufa msalabani? Jambo la kwanza ni vizuri ukaelewa, tunapoongea kwa habari ya msalaba tunaongea juu ya kitu kikubwa sana kuliko kifo cha kawaida. Maana yake kifo cha msalaba cha Yesu Kristo kilikuwa kinamaanisha ishara ya kuondoa laana kwenye maisha ya watu. So to say, Yesu asingekufa msalabani, angekuwa amekufa, lakini laana ilihitaji aina ya kifo cha msalaba, na ndio maana ilibidi afe msalabani. Na ndio maana ukiangalia, hebu angalia kitabu cha Wagalatia sura ya 3. Angalia sura ya 3. Pale kuna kitu utakiona, natamani ukiangalia sura ya 3 kuanzia mstari wa 13, utaona kuna kitu ambacho anakiandika pale. Kwa hiyo kitu kikubwa, what is so special about the cross? Msalaba una umuhimu gani? Kwa sababu msalaba ndio ishara ya kuiondoa laana kwenye maisha ya watu. Unaona anasema hivi, kama Kristo alitukomboa, Kristo alitukomboa katika laana ya torati, kwa kuwa alifanywa kuwa laana kwa ajili yetu. Sasa nimewahi kufundisha hapa nikasema laana huwa inatolewa na laana nyingine. Yaani hii laana ilibidi kuna laana mtu mwingine laana, kwa sababu yani laana yani lazima iadhibiwe. Yaani laana haina exemption. Sasa yeye ndo akafanyika laana kwa niaba ya wenye laana wengi. Lakini ili hiyo issue ya laana ibebe, ilikuwa ni lazima iwe ni msalaba. Maana yake angekufa kifo cha kuruka gorofani kuja chini, angekuwa amekufa lakini hajadili na nini? Na laana. Alafu mtu akwambia msalaba hauna kitu. 1 2 3 soma. Anasema kitu gani? Soma, kila mtu soma ubaoni. Anasema kitu gani?
Alitukomboa katika laana ya torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu.
Ehe. Laana kwa ajili yetu. Ehe.
Maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangikwaye juu ya mti.
Ehe. Kwa maana yake aina hii ya kifo ilikuwa inaashiria aina ya mtu aliyelaaniwa. Kwa maana yake watu wakimuona mtu msalabani, yani wanajua huyu sio tu mwizi, sio nini, huyu pamoja na wizi wake lakini ana nini? Ana laana. Sasa Yesu ili achukue laana za watu ilikuwa lazima aende msalabani. Sasa laana ni nini? Yaani laana ni laana. Nashindwa hata kuielezea. You see, nataka nikuonyeshe kitu ambacho kitakusaidia hapa. Maisha yako hayatakiwi kuwa na aina hata mfanano wa laana, kwa sababu Kristo ameshaenda msalabani. Sasa laana ni ile hali ya kutokuwa na hatua. Laana ni kufanya bila kuwa na matokeo, kwa sababu tukitaka kudefine laana, twende mara ya kwanza, laana inaonekana wapi? Laana kwa mara ya kwanza inaonekana kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 3. Hebu nipeleke pale.
Lakini tunajua kugundua pale laana inaonekana na baraka inaonekana hapo hapo. Maana Mungu kuna kitu alikuwa anakifanya. Sura ya Mwanzo, kitabu cha Mwanzo. Asante Roho Mtakatifu. Namaliza kabisa. Asante Roho Mtakatifu. Nipeleke haraka ili nimalize. Mwanzo sura ya 3. Utaona baada ya anguko pale kuna kitu kinatokea ambacho natamani uanze kukiangalia pale. Utakuja kugundua anasema Bwana akamwambia nyoka. Turudi kuanzia mstari wa 12. Turudi kuanzia mstari wa 12, asante. Anasema Adamu akasema, huyo mwanamke ulionipa awe pamoja nami ndiye alinipa matunda na huo mti mimi nifanyaje? Nikala. Mstari unaofuata anasema Bwana Mungu akamwambia mwanamke, ni nini hili ulilofanya? Mwanamke akasema nyoka naye alinidanganya. Kwa hiyo unaona Adamu akamtupia mwanamke, mwanamke akamtupia nyoka, nyoka hana wa kumlaumu. Kwa hiyo kwa sababu nyoka hana wa kumlaumu, kitu kikamkuta nyoka. Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umeyafanya hayo, umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote na kuliko hayawani wote walioko mwituni. Kwa tumbo utakwenda na mavumbi utakula siku zote za maisha yako. Kwa hiyo tunaona Mungu anadeclare laana, na ishara ya laana kwa nyoka ni nini? Utakwenda kwa tumbo. So inatuonyesha kabla ya laana nyoka alikuwa atembelei tumbo na alikuwa anakula kitu kingine, sio mavumbi. Kwa hiyo laana, tunaposema laana ni kitu ambacho kinakuja kureplace nafasi ya mtu ya utendaji kwa njia ya wepesi. Na ndio sababu laana inakuja kuleta ugumu, yani aina fulani ya ugumu ambao huu ugumu mtu anatakiwa aende lakini haendi. Mwanadamu mwingine wa pili analaaniwa ni nani? Ni Kaini. Na laana ya Kaini inakuwa ni nini? Ana mwendo lakini hana destination. Yaani Kaini ana mwendo lakini hana anakofika. Sio kama unanielewa hicho kitu. Yaani anakimbia, hakuna anayemuua, yuko hai, lakini ukimuuliza anakoenda hajui, amepotoka alipotoka, hajui anakoenda. Yaani hana mahali ambapo akifika anasema nimefika. Laana ni kukosa pumziko. Sio kama unanielewa? Yaani ni mtu ambaye yuko restless. Umewahi kukutana na watu ambaye anafanya kazi lakini hana pumziko. Na ninaposema pumziko ni hali ya kuridhika. Sasa mmoja kati ya kitu ambacho Yesu amekuja kukifanya, yeye anaitwa Sabato yetu, maana Sabato ni siku ya pumziko. Na sio ishu ya Jumamosi na Jumapili na Jumatatu, ni ishu ya ufahamu wa ulimwengu wa roho. Na ndio maana anasema yeye ndiyo Sabato yetu, maana ndani yake yeye kuna pumziko. Maana yake mtu yoyote ambaye anaishi maisha yasiyo na pumziko ni kaaina fulani kalaana. Sasa hautakiwi kuishi maisha namna hiyo. Kwa sababu gani? Hata kama kuna vitu havijatokea kwenye maisha yako, lazima ndani uwe na sehemu ya kusema kwamba ninajua nimeomba, ninajua nimefanya ninachofanya, lakini bado havijatokea. Ila mimi kwa sababu ninajua Yesu anaishi, ninajua kesho yangu ni bora kuliko jana. Kwa hiyo I can sleep, I can rest, ninaweza nikalala, ninaweza nikafurahi wakati watu wengine wanadhani ya kwamba mimi sitafurahi kwa sababu ya hili. Pokea hilo pumziko ndani yako kwa jina la Yesu. Uache kutafuta mali kiasi kwamba yani kila unachokifanya hauridhiki, unakosa usingizi, unazeeka ukiwa na umri mdogo kwa sababu hauna pumziko. Yesu aliitoa hiyo laana juu yako. Pokea pumziko kwa jina la Yesu Kristo. Pokea hiyo neema. Laana. Yesu amekuja ili atuletee. Mmoja kati ya kitu amesema ni pumziko. Anasema njooni mnaolemewa na mizigo ya dhambi nitawapumzisha. Yaani mmoja hasi ya daba. Mmoja kati ya kitu ambacho ni matokeo ya msalaba wa Yesu ni watu kuwa na pumziko. Hii pumziko sio ni pumziko ukiwa uko hai. Pokea kufurahia maisha kwa jina la Yesu. Yaani haiwezekani wewe ulipokuwa single uliwaza kuolewa, ukaolewa ukaanza kuwaza watoto, umepata watoto unaanza kuwaza watasomaje, wamesoma unaanza kuwaza wataolewaje, wataolewa wewe sikiliza nikwambie, kuna mambo mengine yatwike kwa Yesu Kristo, yaache kwa Yesu. Kuna vitu vingine hauwezi. Yesu anasema ni nani akijisumbua anaweza kuongeza kimo chake hata kwa mkono mmoja? Kuna vitu vingine mwachie Yesu. Waangalie watoto wako alafu sema watoto wangu watafundishwa na Bwana, na amani yangu itakuwa juu yao. Sema katika jina la Yesu Kristo, mimi ninafanya kazi kama ambavyo Bwana amesema nifanye kazi, hata kama sioni kinaingia kingi, lakini ninachojua Mungu atakachokifanya atanitokezea kwa njia nyingine. Sio lazima uwe huu mshahara. Hiyo ni moja kati, hao ni watu waliobarikiwa kwa jina la Yesu. Hao ni watu waliobarikiwa kwa jina la Yesu. Hao ni watu waliobarikiwa katika jina la Yesu. Hao ni watu waliobarikiwa kwa jina la Yesu. Kwa hiyo sema katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, chochote ambacho kimeondoka kwenye maisha yangu kilichotakiwa kusababisha wepesi wa utendaji kazi, kwa jina la Yesu ninakirudisha kwa neno la Bwana.
Chochote ambacho kimeondoka kwenye maisha yangu kilichotakiwa kusababisha wepesi wa utendaji kazi, kwa jina la Yesu ninakirudisha kwa neno la Bwana, kwa jina la Yesu.
Piga kelele, sema kwa jina la Yesu, chochote ambacho kimesababisha wepesi uondoke kwa jina la Yesu.
Chochote ambacho kimesababisha wepesi uondoke kwa jina la Yesu,
Kwa nini nasema alitukomboa na laana? Maana yake tutakuja kuongelea laana ya Torati, lakini sasa hivi tuongelee kwanza laana. Maana yake kuna kitu kikubwa ambacho atakisema. Yaani maana yake laana nimekuambia, unaona mara ya kwanza nyoka, maana yake kama alikuwa na miguu alikuwa anaenda kwa kasi, lakini kwa tumbo hana kasi. Maana yake amepunguziwa, kuna kitu kimeondoka ambacho kilikuwa kinaleta wepesi. Yaani ni asante Roho Mtakatifu. Laana ni kuishi maisha ya mbadala. Asante Roho Mtakatifu. Laana ni kuishi maisha ya mbadala. Yaani ulitakiwa uwe hivi, lakini kwa sababu fulani hauko hivi, uko vile. Kristo alikuja ili uwe vile vile Mungu alivyokukusudia uwe kutokea mbinguni kwa jina la Yesu. Piga kelele kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu,
Sema kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Sema kwa jina la Yesu. Ninapokea maisha yangu kwa kiwango kile kile ambayo mbingu imeniwekea.
Ninapokea maisha yangu kwa kiwango kile kile ambacho mbingu imeniwekea.
Sema tena, ninapokea maisha yangu kwa kiwango kile kile ambacho mbingu imeniwekea.
Ninapokea maisha yangu kwa kiwango kile kile ambacho mbingu imeniwekea.
Mpe Yesu makofi ya utukufu. Oh. Niweke pale nimalizie, kaa chini nikufundishe. Mungu akubariki. Pale anasema Kristo alifanyika, maana imeandikwa amelaaniwa aangikwae msalabani. Kwa hiyo kuna wakati sasa hivi ukienda ukiona kuna kitu ni kama unaishi maisha ya mbadala, shika andiko hili. Sema katika jina la ayatapayada, katika jina la Yesu sitaishi maisha ya mbadala, sitaishi maisha ya mtu mwingine, nitaishi kile Mungu alichoni. Alafu unaona amelaaniwa angikwa juu ya mti. Alafu haijaishia hapa, 14 anasema kitu gani? Ili kwamba, sema ili kwamba baraka ya Ibrahimu iwafikirie mataifa kwa Yesu Kristo, tupate kupokea ahadi ya Roho kwa njia ya imani. Na ndio maana anasema alipo Roho wa Bwana hapo ndipo pana uhuru. Wewe huwezi kuwa una hizo hofu. Januari mpaka Disemba unaogopa kufilisika. Januari mpaka Disemba unaogopa kufa. Januari mpaka Disemba unaogopa kupoteza. Januari mpaka Disemba unaogopa. No. Something is very wrong with you. We kila kitu kinakutisha. Hata nikiongea kwa sauti unatishika. Nani ananielewa? Mtu wa Mungu, nataka nikwambie kwa unyenyekevu mbele za Bwana ya kwamba neno la Bwana lina uwezo wa kufungua maisha ya watu isivyo kawaida. Na ngoja nikwambie, kwa kujua neno hili, mimi ninajua sina laana, na hata wewe unajua mimi sina laana, maana usingekubali kuchungwa na mchungaji mwenye nini? Mwenye laana. Sio ya ukoo, sio ya nini, sio kwanza naitoa wapi hata hiyo ya ukoo. Lakini sasa hivi vitu havitokei kwa sababu vimetokea. Vinaanza kutokea kwa sababu unajua. Shetani anapoanza kuleta vitu kwenye maisha ya mtu huwa anajaribu kama mtu anajua haki yake. Oh, huu ni ufunuo mkubwa sana. Hivi umewahi kugundua hata mtu anayetaka kukuonea huwa anaanza kukuuliza maswali suggestive kama unajijua haki yako? Akiona unajua ataishia tu kukupakazia ubaya. Yule mtu anajifanyaga mjanja, sasa tutaona atafika wapi. Ujue huyu ameshakushindwa, anachagua mnyonge, we njoo. Mtu anainuka, nakuja, nenda, naenda, njoo, nakuja. Shetani kitu anachokifanya, kuna wakati hata anaweza kaweka ugonjwa ndani ya mtu. Yaani tatizo sio ule ugonjwa, reaction yako juu ya ugonjwa ndio inayomfanya shetani aendelee ama aachane na wewe.
Yaani kuna vitu vinatokea ili kupima msuli wako. Jengo linadondoka, ukidondoka na wewe unadondoka nalo. Watu wa Mungu, majaribu yanapokuja, namna ya kutoka huwa inaamuliwa sana na namna tulivyoyapokea. Sasa je, tutakutana na majaribu kwenye maisha yetu? Ndio, tutakutana nayo, lakini hayatatutawala. Tutayatawala, tutatembea juu yao, tutaishi juu yake, tutatembea kwa neema, kwa sababu hiyo ndio neema tuliyopewa. Anasema ili kwamba baraka ya Ibrahim iwapate mataifa katika Yesu Kristo. Na nikawa nafundisha juzi, nikawa nawaambia watu, ukiisoma hii baraka ya Ibrahim, hivi unajua Mungu amemwambia Ibrahim ondoka 12, 13 Ibrahim amekuwa tajiri, kabarikiwa, ana vitu. Lakini namna alivyovipata utakuja kugundua ni Mungu tu alisababisha tu vitu, Ibrahimu akapata vitu vingi. Sasa ni nini ninachokufundisha? Pamoja na juhudi ulionayo, praise God kwa hiyo juhudi, pamoja na msuli wa kufanya kazi ulionao, praise God, lakini lazima uelewe ya kwamba ni haki yako kula matunda ya kazi yako. Yani ni haki yako, sio kwa kumlazimisha bosi, ni haki yako kwa kuambia ulimwengu wa roho, kwa sababu bosi anaweza akatumika kukuminya, lakini kilichokuminya sio bosi, ni ulimwengu wa roho. Ndio maana acha kupigana na watu, pigana na madhabahu na magoti yako. Nani ananielewa? Kwa unaona eneo la pili anatuonyesha pale, laana ni hiyo ya Kaini. Anaenda, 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 lakini anamwenda. Maisha yoyote ambayo unaona mtu anatembea, anajuhudi, anafanya vitu, lakini hauoni matokeo. Na ngoja niwaambie watu wa Mungu, laana it has nothing to do na kutokuwa na hela au kuwa na hela, sio kusoma au kutokusoma. Kwani hujakutana na mtu ana juhudi lakini huoni matokeo ya juhudi yake? Hautakiwi kama mtoto wa Mungu kuishi hayo maisha. Ngoja nikwambie, matter of fact, Mungu anatafuta sababu ya kukubariki. Na hiyo sababu ya kukubariki inaweza kuwa kwenye hiyo kazi unayofanya. Mimi watu wa Mungu, kuna saa huwa nalia, naangalia, nasema Mungu, yani kwani mimi nimefanya kitu gani very special? Yaani unajiuliza ni mahubiri haya haya yanayohubiri, ni hichi hichi ninachokifanya. Unajua kugundua hicho unachokifanya ni sababu tu, ila uelewa wako umefanya Mungu atumie ile nini sababu. Yaani hiyo kazi yako inaweza kawa ni sababu. Sasa hichi ndicho msalaba wa Yesu Kristo ambacho amefanya. Lakini jambo la pili na la mwisho ni kitu gani kilichotokea sasa? Haya nitadili nayo vizuri kwenye hizi wiki zinazokuja. Ni kitu ambacho kimetokea, ni damu ya Yesu. Sasa uspesho wa kifo cha Yesu, na jambo la kwanza nimekwambia kwenye msalaba, lakini jambo la pili upo kwenye damu. Now, Yesu angekufa kifo chochote ambacho hakihusishi damu, kuna kitu kisingetokea. Na ndio maana wote tunaelewa Yesu hakuchinjwa. Ila kwenye Ufunuo anapomtambulisha anasema wastahili mwana-kondoo uliyechinjwa. Alafu ulichinjwa lini? Toka misingi ya ulimwengu. Ndio maana Yesu kuna watu anawaambia, anasema na Abrahamu alipoiona siku yangu alifurahi. So katika Ufunuo Abrahamu aliiona Yesu akisulubiwa kabla Yesu hajasulubiwa. Na alionea wapi? Mlimani, siku ambayo ameenda kutaka kumchinja Isaka, alafu Mungu akamwambia achana na Isaka, kuna kondoo yuko nyuma yako. Ndio Ufunuo unasema unastahili nani? Mwana kondoo wa Mungu uliyefanyaje? Uliyechinjwa. Sasa neno la kulishika ni kufanyaje? Ni kuchinjwa. Kwa nini kuchinjwa? Kilichokuwa kinatafutwa pale ni nini? Damu. Alafu kilipochinja anasema kitu gani? Anasema uliyechinjwa ukawa fidia kwa Mungu kwa damu yako kwa watu wa kila kabila na kila lugha na kila jamaa. Kwa hiyo damu ya Yesu imelipa nini? Fidia. Fidia ya nini? Fidia ya makosa ya wanadamu, na imelipa mara moja kwa milele. Kwa hiyo kitu hichi natachotamani ukione, kinachokufanya uwe huru na dhambi sio tu kifo, ni kifo cha nini? Cha damu. Kwa hiyo adui akianza kukukumbusha juu ya makosa yako, we mkumbushe juu ya damu. Ni hii tu. Unajua ile shetani lipuuzi. Kuna sali inaanza kukupa mafaili. Na niangalieni. Asilimia 90 kama sio 95 mpaka 97. Ukipita kwenye ugumu fulani, kuna vitu fulani havitokei.
Wakati mwingine vitu vingine shetani huwaga kuna mahali anaanza kukupitisha. Anaanza kukwambia wewe ulifanyaga hivi wewe, ndio maana hivi haitokei. Na ndio maana anaitwa mshtaki. Alafu sasa alivyo mjanja katika ulimwengu wa roho, anakukutanisha na mhubiri. Ndio ile siku umewaza tu ndio unakutana na somo YouTube linasema namna makosa ya nyuma yalivyozuia. Sababu 19 za makosa ya nyuma yanayozuia watu. Imefika sababu mpaka ya 7 umeshajaa pale, sababu ya 8 umejaa pale, sababu ya 9 ameshamalizana na wewe. Unakuja kuona basi mimi sitaishi kwenye hii. Huo ni uongo wa shetani. Biblia inasema hivi, hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu, kwa sababu sheria ya Roho wa uzima, yaani inachomaanisha anasema dhambi zenu zijapokuwa nyekundu, mimi Bwana nitazisafisha, zitakuwa nyeupe kama theluji. Alafu anasema mimi Bwana nikishasamehe nafanyaje? Nasahau. Kwa hiyo Mungu hakuadhibu kwa sababu ya nini ulichowahi kufanya, ikiwa ulishamalizana naye. Hivyo vingine vinaweza vikiwa natokea kwa sababu wakati wako bado, ama kuna namna wewe hujabadilika, lakini sio Mungu. Katika jina la Yesu nimekuja kukuambia damu ya Yesu ni damu ya fidia. Yaani kile ulichokifanya, ile damu ilipomwagika ilifidia makosa yako, ilifidia ujinga wako, ilifidia dhambi zako, ilifidia kutokujua kwako, ilifidia kila kitu chako. Sema asante Bwana Yesu. Nani ananielewa? Kwa hiyo shetani anachokifanya kitu gani? Anaanza kukuonyesha kwamba bado hujakasi. Na hichi kitu kinatokea kwenye maombi yenye mpenyo. Umewahi kuomba alafu katikati ya maombi shetani anakuletea faili. Anakwambia hata uombaje mtumishi. Ndio pale unakuta tu mtu ameshika mic anasema Baba mimi nisamee, mimi ni mwanadamu tu, mimi tu ni mavumbi, ni mdudu tu, zimekuwa nyingi. Ukiona pale usidhani ni unyenyekevu, amepigwa mahali. Dakika mbili tu anaimba furaha ya Roho Mtakatifu anaruka, alafu baadaye unaona tu kama mtu amekuwa mnyonge. Kwa amenyoosha mikono sana, amepunguza hivi. Sababa, sisi ni wanadamu. Ukiona ameanza na sisi ni wanadamu, kuna faili limepita. Amekumbuka anasema mimi ni mtu tu. Mimi siwezi, mimi si. Biblia inasema tukisema hatujatenda dhambi twajidanganya na kweli haimo ndani yetu. Lakini haishii hapo. Anatuonyesha kile ambacho Yesu alikifanya. Hii damu, mtu wa Mungu, imekuja kukufidia. Hakuna siku utashinda dhambi kwa sababu umetaka kushinda. Haipo. Ndiyo, ninajua unayo nafasi ya kufanya kutokuwa careless, lakini unapojua fidia ya Yesu Kristo na uamue kuiacha ile fidia iseme kwenye maisha yako, ndio unaanza kutembea kwenye ushindi, kwa sababu nguvu ya shetani kukutawala ni kuleta hatia kwenye moyo wako. Na ndio maana hata wengi hamuombi kwa sababu ya nini? Ya hatia. Lakini damu imekuja kwa ajili ya fidia, fidia ya chochote kilichotakiwa kufidiwa kwenye maisha yako. Na ndio maana kauli ya mwisho Yesu anasema imekwisha. Maana yake wowote waliofanya vitu vyovyote vilivyotakiwa kwa sababu hii fidia ni mtu ambaye anatakiwa alipe kitu kwa ajili ya mtu mwingine, lakini pia halipi kile kitu tu, analipa na ziada ambayo ilikuwa. Kwa hiyo Yesu alilipia dhambi zako na ziada, alilipia umaskini wako na ziada, alilipia unyonge wako na ziada, alifanya kila kitu na ziada. Kwa hiyo ndio maana unapoomba hauombei ushindi, unaomba kutokea kwenye ushindi. Hauombei uponyaji, unaomba kutokea. Hauombei kutoka kwenye unaomba kutokea kwenye baraka. Hauombei kutoka kwenye, unaomba kutokea kwenye ile point ambayo Yesu alikuwa. Hayo ndio maombi mimi naomba. Yaani ukiona naomba nasema nakutuma, nikiona kutuma najua ninakokutuma. Maana huko nakutuma mimi nimeshafika. Watu wa Mungu, ninyi ni mashahidi wa kitu ambacho Mungu anakifanya katikati yetu. Isipokuwa kuna kitu kikubwa nyuma zaidi ya hichi. Tu mtu kama mimi tu, yani tu mtu kama mimi tu, angalie, tu mtu kama mimi, yani tu mtu kama mimi wa mchungaji wako.
Unajua sasa hivi uelewi kwa sababu ndio nimeshakuwa. Sio kama unanielewa eh? Kwa hiyo ukijua hii kuna mambo hautafanya kwa sababu unajiangalia. Mimi ninavyowaambiaga na mimba ya watu 10,000, watu wengi kinachowafanya kudoubt sio namba, ila ni mtu anayesema. Lakini kinachomfanya huyu mtu anayesema kusema ni alipojua kitu Yesu alichokifanya. Yaani Yesu alichokifanya ametaka kuonyesha duniani kwamba yeye ana sifa. Na ili sifa zake zionekane vizuri anachagua mnyonge kabisa kama wewe, alafu anaanza kumfanya kufanya mambo ya ajabu kila mtu anayeona anasema hapana, kuna kitu. Sasa kwenye kitu hapo ndio tunagawana njia. Wengine wanakiona kitu kweli na wengine wanaona kitu kingine, ila kiukweli kitu kipo. Yaani lazima watu waanze kuangalia maisha yako, waseme wewe maisha yako haya kuna nini? Kuna kitu. Na wakikwambia kuna kitu usikatae. Mwambie mtu wa Mungu kitu kweli kipo. Yaani kisio bure, kitu kipo. Kipo. Ila sio hicho unachodhani wewe. Hicho kitu ni Yesu tu. Na kuna watu ukiwaambia Yesu, anasema mbona nayo sio Yesu tunaye? Ndio unaye. Ila haya maarifa unayo? Ni hicho tu. Kwa sababu kinachofanya mtu kuishi katika hiyo raha ni kufunuliwa. Ninakuombea katika jina la Yesu. Pasaka hii itaachilia yote ambayo Mungu ameyafanya kwenye maisha yako. Pasaka hii itakuwa ni ukumbusho wa ushindi wako. Pasaka hii itakuwa ni ukumbusho wa mambo makubwa na ya ajabu ambayo Yesu amekwisha kuyatenda. Pasaka hii itakuwa ni kila unachokihitaji kwa jina la Yesu. Pasaka hii itakuwa ni ushahidi wa ushindi juu ya maisha yako. Ikiwa Kristo alishinda, na wewe utashinda kwa jina la Yesu. Pasaka hii itakuwa ni ushahidi juu ya kusamehewa kwa dhambi zako kwa jina la Yesu. Pasaka hii itakuwa ni ushahidi juu ya kazi iliyoisha ya Yesu juu ya maisha yako kwa jina la Yesu. Nasema Pasaka hii itakuwa ni ushahidi juu ya nafasi nyingine ambayo Mungu anaweza akakupa tena katika jina la Yesu. Nataka kwa dakika moja unyoshe mikono yako juu tu umshukuru Bwana. Mwambie Bwana Yesu asante. Dakika moja. Nimekufundisha kitu alichokifanya, nataka ushukuru. Sema tu Bwana Yesu asante. Sema tu Bwana Yesu asante. Sema tu Bwana Yesu asante. Paza sauti yako, mshukuru Bwana. Mwambie Bwana asante, ninakushukuru. Asante, ninakushukuru. Asante, ninakushukuru. Asante, ninakushukuru kwa neema yako. Asante, ninakushukuru kwa mkono wako. Asante nakushukuru kwa msalaba wako. Asante nakushukuru kwa kile ambacho umekifanya kwenye maisha yangu. Ninakushukuru kwa sababu ninapokumbuka kufufuka kwako, ninakumbuka yote uliyoyafanya kwa ajili yangu, ninakumbuka yote uliyoyafanya kwenye maisha yangu, ninakumbuka yote ambayo umenipa katika jina la Yesu Kristo. Nenda Bwana mbele za Bwana, mshukuru Bwana, mshukuru tu Bwana, mshukuru tu Bwana, mshukuru tu Bwana, mshukuru Bwana kwa maneno yako mwenyewe. Nataka umshukuru Bwana kwa maneno yako. Shatapakapayanama rapokopakapayarabosika payaraba jatakapamamasika bayaraba rakoseteke pakapayarabosika mandapokopayarabakasika. Hebu nyosha mikono yako juu, sema maneno haya, sema: E Bwana Yesu, asante sana kwa kazi ya msalaba iliyokamilika kwenye maisha yangu.
Bwana Yesu, asante sana kwa kazi ya msalaba iliyokamilika kwenye maisha yangu.
Sema tena, Bwana Yesu, asante sana kwa kazi ya msalaba iliyokamilika kwenye maisha yangu.
Bwana Yesu, asante sana kwa kazi ya msalaba iliyokamilika kwenye maisha yangu.
Leo ninapokea kila zawadi iliyokuja na kufufuka kwako na msalaba wako na kifo chako kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu, kwa ufunuo wa neno la Bwana.
Leo ninapokea kila zawadi iliyokuja na kufufuka kwako na msalaba wako na kifo chako kwenye maisha kwa jina la Yesu, kwa ufunuo wa neno la Bwana.
Leo ni mara yangu ya mwisho kuishi maisha chini ya kiwango kile ambacho ulikifanya.
Leo mara yangu ya kuishi maisha chini ya kiwango kile ambacho gharama uliyolipia, nina uhakika nitaiona mbingu kwa jina la Yesu.
Gharama uliyoilipia, nina uhakika nitaiona mbingu kwa jina la Yesu. Nina uhakika nitatembea katika baraka.
Nina uhakika nitatembea katika baraka.
Nina uhakika neema ya wokovu ni kwa ajili yangu na watoto wangu na kila kitu changu.
Nina uhakika neema ya wokovu ni kwa ajili yangu na watoto wangu na kila kitu changu.
Leo ninatoka kwenye maisha ya utumwa.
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 Leo ninatoka kwenye maisha ya utumwa kwa jina la Yesu.
Leo ninatoka kwenye maisha ya utumwa. Kwa jina la Yesu ninapokea zawadi hii bure katika jina la Yesu.
Ninapokea zawadi hii bure katika jina la Yesu. Shika kichwa chako. Eneo linalokusumbua ni kuamini ya kwamba hichi Yesu alichokifanya ndio hichi hichi kinatosha. Unadhani kingine kinahitajika. Sema, e ufahamu wangu, sikia neno la Bwana.
Ufahamu wangu, sikia neno la Bwana.
Alichokifanya Yesu kinatosha Kunifungua, kinatosha kunisaidia, kinatosha kunipeleka mbele.
Alichokifanya Yesu kinatosha Kunifungua, kinatosha kunisaidia, kinatosha kunipeleka mbele.
Na leo hii ninapokea hicho kwa jina la Yesu.
Na leo hii ninapokea kwa jina la Yesu.
Ninapokea zawadi ya kufufuka kwa Yesu Kristo, na kila ambacho kinatakiwa kufufuka kwenye maisha yangu siku ya leo kiinuke kwa jina la Yesu.
Ninapokea zawadi ya kufufuka kwa Yesu Kristo, kila ambacho kinatakiwa kufufuka kwenye maisha yangu siku ya leo kiinuke kwa jina la Yesu.
Nenda mbele za Bwana, omba hayo maombi kwa dakika moja. Nenda mbele za Bwana, omba hayo maombi kwa dakika moja. Rabasia mashata pakapa karapokopayana. Msalaba ndio asili ya mema, ninatua mzigo hapo, nina uzima, furaha daima, njoni.
Asante kwa kufuatilia mfululizo huu. Ili kuwa wa kwanza kupata mahubiri, masomo na vitabu vya Pastor Fred Msungu, tafadhali tufuate kwenye mitandao yetu ya kijamii @FredMsungu. Pia usisahau kulike, comment, share, subscribe.